Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kimenuka.
Ah, ni hatari sana.
Rayvanny ameamua na yeye kuandika ese makala ndefu kweli kweli kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Harmonize kama alivyofanya yani manake ni wanasema ni kuimba kupokezana, ndio hivyo sasa kwamba Harmonize kwa kipindi kile aliandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Rayvanny na akimlaumu kwamba hicho kifanya sio kitu kizuri, maanake yani amekosea sana, na akamtaka Rayvanny kuwa ame kweni kutoka na Paula.
Maanake anafanya kama vile ambavyo alifanywa eti kitendo cha Rayvanny kuwa
Kwa hiyo Harmonize alimind sana, akaandika ujumbe mrefu sana. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamsikilizia na yeye kwamba acha tu huu wakati upite kwanza, na mimi ipo siku nitakulipua. Kwa Rayvanny naye zamu yake kumlipua Harmonize.
Zamu yake bwana kumlipua Harmonize kwamba duniani bwana, si unajua tena mwenzako akikosea inakuwa ni sherehe, adui yako akikosea inakuwa ni sherehe, lakini siku na yeye akikosea basi
Kwako. Unaona tumia kama fimbo sasa nawe kumchapia kwamba wewe ushawahi kunifanyia hivi na mimi nakulipizia.
kama fimbo na Bwana, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize bwana amekumbwa na skendo ya kumtongoza Paula wakati yuko na mama yake Kajala.
Paula sure.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi anachukuliwa kwamba ni mtu ambaye alitaka kulala na mtoto, yani kutoka kimapenzi na mama pamoja na mtoto wake.
Kweli. Pamoja na mtoto.
Sasa Rayvanny bwana amempost hapa Harmonize na kuja na kusema kwamba dunia hii kwa kweli na maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my brother Harmonize.
Yani kama vile tu alivyoanzaga Harmonize alivyoanzaga kuandika ujumbe kwenda kwa Rayvanny.
Nali Harmonize pia alikuwa anamuita Rayvanny my brother.
My brother.
Sasa huyo pia anamuita Harmonize my brother, kwamba dunia hii na maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my brother Harmonize.
My brother.
Wewe ni binadamu wa aina gani? Anasema ambaye unataka kuwa na mama vile vile kuwa na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi yako ulionayo kwenye jamii, kujizalilisha kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Inakuwaje hapo?
Kwamba na yeye unakumbuka kile alimwambia kwamba wewe ni kioo cha jamii. Unawafundisha nini watu ambao wanakutazama? Kipindi Harmonize kutoka na mwanafunzi.
Kutoka na mwanafunzi, mtoto mdogo,
Na yule hapo anamwambia unatuma mpaka picha za utupu kama ulivyozaliwa, wakati wewe ni kioo cha jamii.
kama ulivyozaliwa, wakati wewe ni kioo cha jamii.
Haya bana, kulia kupokezana.
Anasema ni roho ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii watakuangaliaje wewe? Anasema wewe ni balozi wa makampuni tofauti tofauti na zimekupa heshima hizo kampuni kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani itakubali fedheha kama hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachozalilisha wanawake hasa wakina mama?
Hapana, watu wameshakamiana. Kwa
Anasema hivyo kumfikiria mama kwamba mama ambaye alikupatia heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha mpaka kwenye familia yake, yaani unataka kutembea na mwanaye wa damu, yaani mwanaye wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu kama huu, anakuona ni baba wa namna gani unayetaka kutembea na mama na mtoto.
Rayvanny huyo kaamua ni kumlipua. Walikuwa wanataka hali ya hewa ikae fresh, alafu ndo waje walipuane.
Anasema ushauri wangu kwako Harmonize, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana ya wanawake ambao ni mama zetu, wanastahili heshima zao bwana, na sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama vile hakujatokea kitu. Anasema ukiheshimiwa basi jiheshimu na wewe Harmonize.
Rayvanny kama amesubiria naye kumbe.
Kwa hiyo manake ukiangalia ujumbe huu ambao Rayvanny kaweza kuandika, ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba ameona ni bora naye atumia nafasi hii kumpiga Fimbo Harmonize, kwa sababu hata yeye alipigwa fimbo na Harmonize kipindi ameingia Mkenge
Okay. Harmonize. Kwenye, baada ya kujulikana anatoka Na Paula.
na Paula.
Kwa maanake Harmonize alikuwa juu mwanzoni, ila baada ya kuzile My Love You Daddy ni akaziona akasema kumbe hapa huyu mama anatoka na Paula. Kwa hiyo ikabidi amlipue, akakazana hadi kwamba alikuwa anapiga simu hadi viongozi kwa ile Rayvanny aweze kupata kesi kubwa sana kulingana na kile kitu ambacho amekifanya kwa Paula. Lakini leo hii yamemgeukia yeye tena kwamba unatongoza mama na mtoto, unafutana kwa kutumia nguvu nyingi sana, unataka wote uwe nao. Kweli ni wewe ni binadamu kwamba nitakiwa ombe radhi.
Anatakiwa ombe radhi bwana. Na hata Harmonize pia alimwambia Rayvanny.
Alimwambia kwamba naye itabidi uombe radhi kwa madada ambao wanafunzi wote,
Uombe radhi kwa wanafunzi, uombe radhi kwa kina mama, uombe radhi kwa wanawake, uombe radhi kwa nchi, uombe radhi.
Kwa nchi na mashabiki zako,
Harmonize. Harmonize. Sasa na mtu hapa mmoja anasemaje? Sema kuandika kwamba Rayvanny, sema kuandika essay kama Harmonize huwezi. Maana Harmonize alitaja vitu vingi.
Aliandika mambo mengi sana, alielezea vitu vingi sana. Lakini sasa issue ni kwamba naweza kuona kumbe kuna beef ambao kati ya Rayvanny na Harmonize. Huenda kwa sababu kama washikaji wangekuwa wanapatana kabisa toka zamani, hawajawahi kuwa na ugomvi wote toka akiwa ni Wasafi pale. Harmonize asingemkandia siku ile, asingeandika ule ujumbe mzito vile. Alafu ndio hapo anaandika tena ujumbe wa hivyo hivyo. Kwa maana yake hawa watu inaonekana hawaelewani.
Hawaelewani.
Ni hatari sana muziki huu. Huu muziki ni hatari. Sasa mwamba sivyo atakuwa na hali gani sasa mwana nani Rayvanny na nani Harmonize?
Harmonize.
Kwa sababu kwa Rayvanny kipindi kile na mimi alipitia wakati mgumu sana pia. Kwa watu walimsema wakasema Rayvanny ana tabia za ajabu, Rayvanny anafanya hiki na hiki, Rayvanny kumbe naye alikuwa anamvutia upepo. Kuna watu wengine wanasema kwamba hivi wameamua kuzima. Unajua jana walitoa video ya nani na Angela, Harmonize na Angela walitoa video yao. Sasa kwamba Rayvanny kumbe alikuwa amesikilizia tu siku akifanya kitu chochote tukio lao kule. Mimi nalipua na mimi hapo kuweza kumpoteza kabisa. Kwa hiyo maana yake unajikuta ile ngoma iongelewi tena, anayeongelewa ni Harmonize na mambo yake ambayo aliyafanya kwenda kwa Paula. Mambo mazito sana.
Muziki mgumu.
Sana.
Mwingine sawa kwamba na bro naomba utuvujishie huo utupu tuone tucheke. Kwa sababu tumechoshwa na upuuzi ambao wanaofanya Harmonize.
Wanataka hadi utupu waone.
Tunataka huo utupu tuone.
Sasa watu wana mambo ya ajabu.
Sasa kwamba leo ndo nimeamini ule msemo kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kweli dunia duara bwana. Mwingine anasema kwamba woza mimi haya mambo nayapenda nyie. Sasa kwamba safi sana bwana. Sasa kwamba du, hii ni aibu sana, uchafu wa hali ya juu aliofanya Harmonize. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameungana na Rayvanny. Huyu hapa anasema kwamba ndo maana nilikuwa najiuliza kwa nini anko Nchumali kaandika ujumbe mrefu sana kwa Rayvanny. Kumbe alikuwa na mtaka Paula wa, anasema kwamba wa Makonde bwana. So hapa moja kwa moja inaonekana hata utetezi nali, hata ule utetezi ambao alikuwa anafanya Harmonize ulikuwa ni wa kumkandia jamaa ili mzigo baki kwake.
Yeah. Kwa maana hiyo, yani kwa jinsi ya, kwa maana hiyo tunavyoanza kuona, mshikaji alikuwa anamtaka ule mtoto, ndio maana aliweza kutetea kusimama kivi, yani akatoa makucha yote akasema mimi lazima nimfunge huyo kijana huyo. Kumbe alikuwa anamtaka ule mzigo, alikuwa anataka yeye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.